Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, kama utakuwa unakumbuka vizuri baada ya safari ama tour aliyofanya msanii Harmonize akitokea nchini Marekani, aliweza kupokelewa na waandishi wa habari airport, haya tunaweza kuita Julius Nyerere International Airport, ambapo Harmonize aliweza kufunguka mambo mengi, lakini pia kutokana na ile hamu ambayo mashabiki walikuwa nayo, walikuwa wakimsubiria kwa hamu kumraki katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia Harmonize aliongea mambo mengi kuhusiana na show yake, maana watu wengi waliweza kuzungumzia kwamba show yake haikufanya vizuri ama tour yake haikufanya vizuri Marekani. Lakini pia kupitia muda huo Harmonize aliamua kutumia chance hiyo kueleza yale yote ambayo aliweza kufanyiwa kipindi cha maisha yake na WCB ama katika record label ya WCB ambayo ilikuwa chini ya msanii Diamond Platnumz. Lakini pia aliweza kuzungumza mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu tangu kusaini kwa WCB, lakini pia aliweza kugusia mambo ya kimkataba ambayo yalikuwa yakimbana kana kwamba aliweza kupelekea mpaka kulipishwa fedha nyingi pindi alipoamua kujitoa katika record label hiyo ya WCB. Lakini pia aliweza kuzungumzia beef lake zito na msanii Rayvanny, lakini pia aliweza kuzungumzia beef lake na wasanii wa WCB ama ugomvi uliokuwa ukiendelea na WCB. Lakini pia aliweza kumtaja chanzo ama aliweza kutaja chanzo kikubwa cha yeye kuondoka WCB ilikuwa ni ugomvi wake pamoja na meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK aka Mendez, na mambo mengi aliweza kuyazungumza kana kwamba watu wengi waliweza kusema kwamba wawili hawa hawatokaa wakutane tena na hawatokaa wapatane tena endapo watakutana. Sasa tulishuhudia msanii Harmonize aliweza kukutana na meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK huko Zanzibar, lakini pia waliweza kusalimiana vizuri, lakini pia waliweza kumaliza bifu zao. Meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK aka Mendez aliweza kuzungumzia issue hii kwamba amemsamehe Harmonize kwa moyo mmoja na life liendelee ama maisha yaendelee, lakini pia yuko tayari kusaidiana na msanii Harmonize katika kazi zote za kimuziki, na pale ambapo Harmonize itatokea atakuwa amekwama na atahitaji msaada kutoka kwa meneja Sallam SK ama kutoka katika record label ya WCB, basi yuko tayari kulisimamia hili, lakini pia yuko tayari kumsimamia kazi zake endapo atahitaji. Sasa issue kubwa ambayo imeweza kutrend leo hii ni baada ya msanii Harmonize pamoja na Diamond Platnumz leo hii kukutana airport Julius Kambarage Nyerere International Airport, ambapo Diamond Platnumz alikuwa akitokea nchini Dubai na Harmonize akitokea nchini Rwanda, na wawili hao wameweza kuripoti katika muda mmoja ambapo umeweza kuwakutanisha wawili hao. Watu wengi walikuwa wakihisi labda Diamond Platnumz atakapokutana na Harmonize ni jambo gani litatokea, na watu wengi walikuwa wakijiuliza maswali hayo, lakini kilichotokea kimeweza kuwashangaza wengi, ambapo walikuwa hawatarajii kama kitu kama hichi kinaweza kikatokea baina ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, ukilinganisha na beef kubwa ambalo wawili hawa walikuwa wamelitengeneza kwa muda mrefu tangu kuondoka kwa Harmonize katika record label ya WCB, na Harmonize kwa yale maneno yote aliyokuwa akiongea kuhusiana na Diamond Platnumz. Ikumbukwe Diamond Platnumz hajawahi kuongea kitu chochote ama kumzungumzia Harmonize, lakini pia hajawahi kutoa sababu za Harmonize kuondoka katika record label hiyo. Watu wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu wasikie Diamond Platnumz aweke neno lolote kuhusiana na issue hiyo, lakini Diamond Platnumz mpaka leo hii hajawahi kuzungumzia issue yoyote kuhusiana na Harmonize. Sasa kitu ambacho kimeendelea airport pale ni kupatana kwa Diamond Platnumz pamoja na msanii Harmonize, huku msanii Harmonize akiweza kumuomba radhi msanii Diamond Platnumz ameweza kumuomba msamaha na ameweza kumhakikishia Diamond Platnumz kushiriki katika kazi zote za kimuziki, lakini pia matukio yote kama ushirikiano na matukio yote ya kiusanii yatakayokuwa yanahusisha yeye na Diamond, atakuwa yuko tayari kusaidiana na Diamond Platnumz. Lakini pia ameweza kuahidi mashabiki hapo mbeleni wajiandae kuhusiana na kazi mpya ambazo watashirikiana pia na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wakae mkao wa kula na wa stay tuned.
Issue zima ilikuwa kama hii hapo, mdau wangu wa nguvu, luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii, lakini pia nipende kushukuru ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa huja subscribe, subscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.